Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua, fumbua, fumbua kwa akili yako, chambua, chambua, chambua.
Aha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi huli?
Safi, salama huko?
Salama usalmin.
Hawajambo wazee wetu.
Safi.
Tengwa zima sijui huko.
Haya, karibuni.
Naam.
Haya, ndio nyie?
Nsiye vipi?
Mimi ninatolewa nyumbani kwetu ni wazee wangu. Nisoge hapa karibu na barabara, naambiwa kuna wageni, nije niwapokee, waja nyumbani wajaposa.
Itakuwa kuna neema huku, kwa hiyo tusichezele.
Nsiye alo.
Ndio eh?
Ndo sisi kabisa.
Hapo tujua vipi?
Nawajua kwa sababu wazee wangu dalili zote wanipa, na dalili walizonipa ndio zile zile. Wanambia utawaona wamvaa machati makubwa, wamvaa vikofia, wamvaa na machuru wale meusi, na ndio yale yale.
Weka hunganga umpiga ranli. Ende.
Twende bana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari za mtokako baba? Wema.
Kwema, alhamdulillah.
Haya, hao ndio wageni wetu.
Ndio mama.
Haya, karibuni sana.
Haya, asante.
Sawa.
Haya, Makunde, wapeleke kwenda kupata chakula kwanza.
Kunteka kule kwenye jamvi
Chakula kikulu mule.
Kule.
Patenga upepo upepo.
Twendeni.
Sawa, twende baba, asante sana.
Asante mama.
Haya.
Karibuni.
Haya, haya, haya.
Asante. We basi
Acha nitakanawisha tu.
basi.
Nitakanawisha tu.
Tulia bana.
Usienda tu shemegi.
Mkirimu mgeni.
Mgeni sio nyewe wageni.
Usipata shida shemegi.
Mimi mwenyewe mgeni.
Haya, basi sasa kulani mushibe. Unaona? Tena mule wote. Musije ubakisha hata kidogo, kwa sababu mimi simpendi shemeji asena ulaji. Unaona?
Usijali.
Tuseme hatujui.
Na kama hamweshiba basi semani mukaengezwe.
Sawa.
We.
Umo umpikiwa nyetu huo.
Sawa.
Sawa. Sawa.
Haya, mimi nakaa hapa nawaangalia tu.
Usijali shemegi.
Hakuna mashaka yote kwenye kutuangalia bana. Jamaa yangu. Naona itakuwa pazuri hapa.
Ngoja mfungue njia kwanza.
Fungue kinywa kwanza. Basi yatosha kwanza hiyo. Kaa.
Haya.
Kitapita. Bwana. Freshi. Kaa.
Mpemba kwa muhogo wa kupwaza, mtwana kwa ugali. Halo.
Nyumba nikumbusha mbali.
Haya, bismillah.
Wapi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi sana hii.
Leo usichezele miba.
Na mimi sifanya ati masiara hayo. Aha.
Mbona huyo hapo wewe?
Rubu.
Wewe.
Halo, tugongeshe tano kwenye tonge.
Haya. Itakuwa vizuri.
Alo, tuseme huyu kanapika mamegwa au huyo mtoto hajaposwa?
Mm? Huyo ajayeposwa, huyo hajaolewa huyo. Ndio kanapika huu.
Kwambia hatari, lakini mcheza na askari usifungwe.
Ah, ni nzuri. Kwa kweli. Maki hapo sasa. Ni utamu.
Usharamba.
Jamaa.
Na pana mguu zela mpaka sahani.
Mushamaliza?
Mm?
Mukaongezwe. Mukaongezwe.
Kuna mwingine?
Ah, basi basi.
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 Nawani.
Mm?
Nawani.
Tutini.
Bwana mko vizuri?
Ah?
Ah, wali ni tamu.
Halo dadeo. Hayadi.
Dadeo ni nzuri.
Mama!
Mm.
Ma!
Wamwita ngwani?
Ah?
Wamwita ngwani?
Mwambie kama tayari.
Njoo.
Haya.
Tayari huku ashamaliza, njoo.
Bwana. Mambo safi kabisa.
Tuliani.
Haya sawa. Alhamdulillah.
Haya, wageni wetu washamaliza kula?
Ehe, tayari washamaliza.
Wageni wetu munshiba lakini.
Sana sana sana.
Alhamdulillah.
Mm.
Karibuni sana, mujisikie kama mko nyumbani. Mie ndiye mama yake Husna. Naitwa Binamize, Namize Korongonjo. Ndiye niliyemvya hasa Husna. Kwa hiyo kuweni huru. Musubiri ami zake wankwenda msikitini. Watakaporudi mutakuja kaleshimu yazungumze haya mambo. Au mwasemaje?
Vizuri, lakini sasa kama wankwenda msikitini itabidi na sisi tukasali kabisa ili tukija tukiyazungumza tuyazungumze kwa kituo ama vipi?
Ehe, aka. Bora hivyo.
Haya si katika mbaya. Kwa vile muda ushafika, nyie nendani msikitini. Mkirudi na watakuwa shakuwapo hapa.
Basi acha nikasali.
Niwaambie karibu.
Twende kasali.
Basi nyeka swali ni mena wasubiria hapa hapa.
Haya, mbora mbora.
Sawa.
Haya, msikiti si mwajua ulipo?
Tojua.
Haya.
Sasa hatu wageni sana.
Wapi? Tujafika tu. Nimeelekezwa kwamba ni maeneo haya haya. Lakini ngoja tumpigie simu. Ile namba imo.
Makonde mwanangu.
Na.
Uka tena uvikunje hivyo vyombo.
Haya haya.
Kunjibwaga bwaga hapo utasema kumvimbiwa. Halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Sie tushafika hapa, tushafika, tushashuka gari. Lakini tunchachi wa hiyo njia ya kujia huko kwako hatujui ni ipi.
Haya nyie muani.
Sie ni wale wageni ambao kwa twaja huko kumwangalia huyo mwari tupate kunchumbia.
Hanya mwanzi uka hapa.
Mama acha utani, sie hatujaja huko.
Maana hapa pankuja watu. Wansema wankuja mtizama ya Husna kwa ajili ya kunchumbia. Haivyo mwasema kwamba nyie hamujaja hapa. Hasi matajabi saya basi.
Sie tuanza shuka gari hapa, gari ya wete. Gari ya wete.
Gari yawete.
Haya haya. Makonda mwanangu. Hune mtihani mwanangu. Siku zote ukistajabu ya Musa basi utakutana na Firauna.
Ma kuna nini?
Wakimbilie wale watu. Ha? Kuna watu hivi sasa wampiga simu wansema wapo njiani wakapokewe wajamuona Husna kwa ajili ya kumchumbia.
Ina maana sio wale.
Si wale hahuona wanaongoza vichogo kama waliokuwa pengine wenda iba kuku.
Subiri ma.
Halo ile ile.
Ah, we.
Ile kama kitamu ibahana.
Ata mibahana.
Sie.
Asalala. Sie jambo letu linkwisha wala kwa turudi tena.
Ah?
Tuseme ushemegia hana simu mpaka ukaja tutasia.
Jambo linsoza.
Yetu. Achana naye.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu.